Mpaka dakika hii Simba ndio anaongoza, ipo juu pale kwa zaidi pointi sawa kwa zaidi ya magoli. Ligi bado ni ngumu sana, unajua. Ligi bado ni ngumu, ukisema uweze kutabiri nani anaweza akachukua ubingwa safari hii bado. Kwa sababu kila mmoja ana pointi sawa, kisha ni magoli mawili tu kamzidi mwenzake. Na maana anasema mtu ambaye atakayeweza kuchanga karata zake vizuri anaweza akawa bingwa. Aidha Simba au Yanga, atakayeweza kuchanga karata zake vizuri anaweza akawa bingwa. Lakini kusema uanze kusema kutabiri nani atakuwa bingwa kwa muda huu, tutaongopeana, bado shughuli bado ngumu na shughuli bado ndefu.
Lakini kuna watu wanasema pengine Simba msimu anaweza kaondoka na ubingwa kulingana na moto ambao wameuanzisha kwenye ligi kuu. Yuko kileleni, anatoka anarudi.
Kikweli Simba kwanza wana jaziba kutokana na msimu uliopita ubingwa vyote tulikosa ubingwa, tukakosa FA, tukakosa ngao, yani mambo mengi tulikosa, karibia vitu vyote tulipoteza. Lakini msimu huu nimeona wachezaji wana morali na wenyewe hata ukiwasikia wanavyoongea kwenye interview zao wachezaji wanaonekana kweli wana hamu ya kuwa mabingwa. Na maana nasema kama tutajipanga vizuri, tutaendelea na mwendo huu ambao hakuna kufungwa, atakayeingia anafungwa, na imani Simba anaweza akafanya vizuri na imani anaweza akawa pia bingwa wa NBC.
Kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa Simba na Yanga, Yanga tanzia nyumbani, lakini Simba tanzia ugenini dhidi ya Primeiro de Agosto ya huko mjini Angola, kutoka katika jiji la Luanda, Angola. Hawa Agosto hawa, unadhani Simba anaweza kapenya kwenye huu mziki ambao pengine watu wanasema ni wagumu?
Kwanza nimefuatilia sana mechi zao kadhaa hapa juzi, nilikuwa naziangalia na nikifuatilia historia yao ilivyo. Sio timu ya kubeza, ni timu nzuri ambayo inaonekana kweli iko makini na timu ambayo inaweza kupambana. Nasema sababu na wenyewe pia wanajua wanakutana na Simba, Simba ni timu nzuri, wanafahamu, wanajua Simba away ni mzuri, nyumbani ni mzuri. Na Simba mashindano ya klabu bingwa Simba inaelewa nini ya kufanya. Yaani fitina za mashindano yale wanajua. Ndio maana nasema game itakuwa si nyepesi. Game itakuwa ni ngumu sababu wale nao wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Yeyote ambaye anaweza akacheza vibaya mchezo akafanya makosa mwenzake anaweza akamwadhibu. Lakini mimi naitaka sasa timu yangu ya Simba kunapokwenda, Mwenyezi Mungu inshallah aete neema zake, aidha tupate pointi tatu kule muhimu. Tupate pointi tatu muhimu kule, tukirudi nyumbani kwa tunateleza tu.
Tukiangalia kulingana na performance ambayo Simba amekuwa nayo kwenye ligi kuu, lakini kwenye mechi za maandalizi ambazo walicheza mechi mbili kule Zanzibar, unaiona wapi Simba katika michuano hii?
Mimi sina shaka na Simba sababu Simba kauli yangu tena nauliza tena, Simba ni mzoefu. Ameenda miaka 4 mfululizo robo finali katika mashindano haya, na ukiangalia Mgunda toka pewe timu na mechi sita ambazo alicheza Mgunda za kirafiki na za ligi zile tukiweka sawa, naona Simba ina ubaya. Simba iko vizuri na wachezaji unaona kabisa katika kila game wana morali nzuri ya kutaka ushindi. Hata tukiweza kuangalia game ya Simba na Dodoma Jiji juzi hapa, umeona kabisa wachezaji wanapopambana uwanjani, na imani kuna kitu pia hata Jumamosi wanaenda kupigania na ushindi utapatikana.
Mechi ya Jumamosi Simba alitengeneza nafasi nyingi sana, lakini tukaona ameweza kuzibadilisha kuwa magoli machache kulingana na nafasi ambazo waliweza kuzitengeneza. Unadhani kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa kitu gani cha muhimu zaidi ambacho Simba anatakiwa kufanyia kazi ili kuja na matokeo chanya?
Kwanza umakini uwe wa hali ya juu sana. Hata ile game ya juzi nikiangalia na Dodoma Jiji, kama tungekuwa tuko makini na umakini mzuri, Dodoma alikuwa anapiga goli sita anafungwa. Anafungwa goli sita, yaani tungekuwa tuko makini. Lakini umakini umekosekana, maana tukapata magoli machache. Na mimi nasema mimi wachezaji wangu wakina Fili, wakina Chama, wakina wote, wakina Oko, wakina nani wote ambao nahitaji yani wawe makini. Hii game ambayo tunakwenda kucheza nao hii ya kesho kutwa hii game ngumu ambayo inahitaji tupate ushindi vizuri sana. Tukiwa makini vizuri na tukiwa tunatumia nafasi vizuri, wakina Boko wote, ushindi utapatikana.
Kuna shida gani kwenye miguu ya John Bocco?
Amna, unajua Boko ni yule yule tu. Boko ni yule yule miaka yote. Boko ni yule yule, ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye anahangaika sana uwanjani. Boko unajua sio kama anafanya kusudi ukimwona anakosa magoli au anafanya mistake fulani, amna. Na yeye pia anatamani naye afunge magoli, anatamani naye aonyeshe hadhi yake iwe juu. Hadhi ya Boko bado iko vile vile. Lakini na imani wako kina Chama pale, wako kina Fili, kama mziki utapangwa ule ule wa juzi ule ule. Boko na mashindani ni mzoefu, lolote linaweza likatokea.